Unasikia sasa bana, amini usiamini, huko hivyo pande za Congo leo watu 11 wameenda Sayuni na bado kumekuwa na two explosions zimehappen hiyo mtaa. Sasa unasikia aje? Wase M23 vile waliingia Congo, si mtaa ya kwanza walichukua ilikuwa Goma. Then wakaenda huko hivyo ya pili wakachukua Bukavu. Sasa huko hivyo Bukavu kiongozi wao alikuwa amekaa kumake ile address ile kuwabongesha wasee kujua ni arada. Na ni watu wengi by the way wenye wako hiyo mtaa wenye wana support hiyo M23 by the way si kidogo, ni watu wengi sana. Sasa after Bazenga vile amemaliza, akienda kuingia kwa convoy yake, aingie kwa gari sasa aondoke, usikiza amini usiamini, pa! Hiyo ni explosion ya FAO. Sasa si ni wasee wachanganikiwe, rada na mnasemanga mtumii masomo wakaanza kufanya mambo ya helter skelter. Sasa si ni kila msee, rada hata before watulie tulie magunshots za sasa ndio zinawafuata pa pa pa, ghafla binvu pa. Hiyo sasa ni explosion ya pili. Na hapo sasa ndio penye watu 11 waligenyea na wengine sasa 60 wakakimbizwa kwa mahospitali. Na sasa wase wa M23 although hawana evidence, hawajatoa evidence, wana blame Felo. Felo sawa ni Tshisekedi, huyo prezo wa hiyo mtaa. Lakini sasa prezo na government yake wanasema M23 ni marebels na wao kitu wanafanya ni ati wanamon sana hizo deaths zenye zimehappen huko hivyo leo. But sasa hebu achana na history ina happen huko hivyo Congo. Okay, hata bado iko Congo. Tukuje sasa hapa hivi side ya Uganda. Pande ya Uganda kuna bazenga kwa hapo, kijana mdogo sana wa Museveni anaitwa Muhoozi. Na huyo bazenga huyu ndiye anafaa kuchukua after Muhoozi, after Museveni sasa mzee wake. Huyo bazenga amepost pale kwa X yake anasema that Ugandan soldiers pia ni kukuja wanakuja wako mtaa inaitwa Bunia. Na sasa unajua hapo hivyo kitambo kidogo mzee, 1996 na 1998 kuna vita ilikuwa Congo, ilikuwa inaitangwa Congo War. Na kwanza sasa 1998 ndio ilikuwa genje juu mpaka wa leo inaitangwa African World War. Juu unasikia ni countries ngapi zilipigana hiyo mtaa? Countries 9. Countries 9 mzee. Na sasa usikie watu wangapi waligenya? 5.4 million. So hiyo ni back then. Hebu imagine vile life ya mtu mmoja ni mingi. Sasa ufike million, sasa uhesabu 5 tena 0.4, like imagine hao ni watu wangapi wenye waligenya. Na ujue sasa mimi hata kitu nimekuwa nafikiria, well, although tuache tu. Mimi ningesema tu kama hizi serikali lazima zipigane. Watu wenye wanafaa wapigane mazee, si wapigane, maprezo wenyewe ndio waitane waingie wao mazee. Juu sasa bana wanaumiza tu watu wadogo wenye wako huku chini. Okay, well, but acha hiyo part sio important. Na unasikia sasa Rwanda, ukiangalia Rwanda unajua kana kwanga ni ka country kadogo sana. But sasa Rwanda kumbe ni kama ule msee, unakumbuka Daro mko na kamse kadogo lakini kikam ni vita kanaweza piga kila msee. Huyo ni Rwanda sasa. Juu Rwanda ikikam hapa hivi Africa ama bazenga wanakuanga equal to Israel. So unaweza get like ni wasee wangori ile design gani, but well, although sasa watu wa gava bado haijajulikana kabisa hizi explosions ni nani, na wasee M23 ile tu kiangalia, okay, well pia inaweza kuwa ni wao wamejilipua, but sasa mbona haiwezi kuwa ni wao wamejilipua, so most likely wamelipuliwa na hawajui ni nani. But sasa ujue ama bazenga lazima wata retreat, una get, na wakiretreat wataenda kuchukua mtaa fulani, na wakichukua mtaa fulani maraia mazee ndio wataumia. So sasa hizi ujue mazee huko hivyo Congo, hebu fikiria vizuri we mzee, assuming sasa tuko Kenya, tuseme Kenya tuanze kupigana, ujue wale watu wako na maganji watahepa waende Kilimani ya TZ ama Uganda, alafu sisi wenye hatuna kitu mazee, sisi ndio tutadedishwa tu huku hivi juu, si hatuwezi tukajikimbililia mazee, na hiyo ndio tunahapenia mazee, wale watu wenye hawana uwezo huko hivyo Congo mazee. Poleni sana wadau.